Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu msanii Diamond pamoja na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, wamekuwa ni watu ambao hawapendani, lakini pia ni watu ambao wanabishana sana kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiangalia hapa mtu mchokozi alikuwa ni Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuwa ni dada ambaye anatumia sana udhaifu wa watu wengi ili mradi tu kuendelea kusambaza umbea kwa wale watu wake ambao wamejiunga katika app yake ya Mange Kimambi, lakini pia kwa wale watu wake ambao wamesubscribe katika peji yake ya Instagram. Sasa ukiangalia Mange Kimambi kwa asilimia 90 kazi yake kubwa ambayo inamweka mjini basi ni umbea. Na ukiangalia Mange Kimambi anaishi Marekani. Sasa mambo ambayo amekuwa akiyafanya basi anachungulia wasanii wa Tanzania wanafanya kitu gani, na ukiharibu bana Mange Kimambi ni lazima tu atakumbua waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Na sana sana Mange Kimambi alikuwa akiangalia sana record label ya msanii Diamond Platnumz, record label ya WCB, lakini pia amekuwa akifuatilia sana media ya Wasafi, na mara nyingi amekuwa ni dada ambaye anaichafua sana media ya Wasafi, lakini pia anatoa taarifa mbaya zaidi au taarifa za kuichafua sana record label ya WCB Wasafi. Mpaka Diamond kuna kipindi alikasirika sana na kudai kwamba anatamani sana kumfungulia kesi Mange Kimambi, na Mange Kimambi aliwahi kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii Diamond aliwahi kuja Marekani kwa ajili tu ya kumshtaki yeye kwamba anaingilia mambo yake binafsi, lakini hiyo kesi ilikuwa sio kesi rahisi, yani sio kesi ngumu sana kwa Mange Kimambi. Baadaye aliweza kuimaliza na kuanza kumwanika Diamond kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni msanii mkubwa lakini hajitambui, lakini pia akakejeli na kudai kwamba mwanasheria wa msanii Diamond hajui Kiingereza. Alienda kule Marekani bana, anaulizwa maswali anagugumia gugumia tu na kujing'ata ng'ata. Sasa ikapelekea Mange Kimambi kushinda kesi. Baadaye Mange Kimambi akaendelea tu kuanika machafu ya msanii Diamond Platnumz. Sasa tumeshuhudia hivi siku ya juzi msanii Diamond alikuwa huko New York nchini Marekani kwa ajili tu ya kupokea tuzo yake kubwa katika kampuni ya YouTube ambayo amepokea tuzo hiyo kwa kufikisha subscriber zaidi ya milioni 10 katika ukurasa wa YouTube. Sasa Mange Kimambi aliweza kukutana na msanii Diamond huko Marekani. Baada tu ya kuona Diamond yupo Marekani, bana Mange Kimambi akaamua kwenda kuosha jina lake au kujisafisha kwa msanii Diamond, na walikutana na msanii Diamond, lakini pia video nyingi sana zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Mange Kimambi pamoja na Diamond wakiwa wanazungumza kwa furaha sana, lakini pia wakiwa wanaongea. Ni kwa namna gani unaweza kuona hao watu wawili waliamua tu kuyaweka mambo yao sawa. Ni kwa mara ya kwanza Mange Kimambi anapata muda wa kukaa meza moja na msanii Diamond Platnumz na kuzungumza mambo kadhaa. Lakini baadaye baada ya Diamond kumaliza kuongea na Mange Kimambi, bana nje walikuwa waandishi wa habari wengi sana, tofauti na watu ambavyo walitarajia, na watu wengi walitamani kusikia chochote kutoka kwa msanii Diamond baada tu ya kukutana na Mange Kimambi hapo USA. Na Diamond Platnumz alizungumza waziwazi na kudai kwamba alidhani au alifikiri Mange Kimambi ni mdada fulani hivi ambaye anajisikia, lakini pia anafuatilia mambo yake ili mradi tu kumharibia, lakini sivyo ambavyo alifikiria. Diamond Platnumz ameweza kulisifia sana hilo na kumsifia Mange Kimambi na kudai kwamba kumbe ni dada fulani hivi ambaye ni mshikaji, na ukiangalia kazi ya umbea ndicho kitu ambacho kinamuingizia pesa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Mange Kimambi akiachana na umbea, ni kitu gani ambacho kitamuingizia pesa? Na ukiangalia ana watoto wake wawili ambao anawaangalia na kuwasomesha, lakini pia msanii Diamond akafunguka waziwazi na kudai kwamba yeye pamoja na Mange Kimambi kuanzia sasa hivi ni mtu na rafiki yake na wala hawana tofauti zozote ambazo zimewekwa kati yao. Hatujajua ni kitu gani ambacho Mange Kimambi alimwambia msanii Diamond mpaka Diamond kumsifia katika media za huko nchini Marekani. Na unaweza kuona Mange Kimambi atapata shavu kweli kweli, na huenda akapata shavu katika kampuni yoyote ili mradi tu kuendelea kupata pesa zaidi na zaidi baada tu ya Diamond kumsifia wazi wazi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.